Inajulikana wazi kabisa kuna uzuri wa mali za kushare, lakini pia baadaye kunakuwa kuna ubaya wa mali za kushare. Kwa mfano tunamjua Nandy na Billnass wamefunga ndoa kuanzia mwaka 2022 na baada ya hapo wakaanza kujenga nyumba na vitu kama hivyo. Sasa inajulikana ipo wazi kabisa kwamba mali na majumba, magari yote yale ya Billnass pamoja na Nandy, zile ni mali za kushare kwa pamoja, kwamba pale kuna share za Billnass lakini pia kuna share za Nandy. Hivyo moja kwa moja tunaweza tukasema kwamba ni 50 kwa 50, kwamba Nandy ana mali zake pale kwa asilimia 50, lakini pia Billnass ana mali zake pale kwa asilimia 50. Sasa watu wengi wanasema shida ya hilo jambo ni kwamba pale ambapo kutakuwa kuna ugomvi au kuna sintofahamu za hapa na pale ambazo zimetokea, kuna mgawanyo wa mali lazima uhusike na vitu kama hivyo. Sasa hapo ndipo shida ya kushare inapoanzia. Sasa story kubwa kabisa ambayo inaendelea hadi sasa hivi ni kwamba Billnass pamoja na Nandy hawako pamoja tena katika mahusiano ya kimapenzi, na hilo jambo limejulikana kuanzia wiki iliyopita. Hapa kuna story mbalimbali ambazo zinaendelea, lakini pia ukiangalia kwa makini kabisa posti mbalimbali ambazo Nandy amekuwa akitupostia ni kama ni kweli ameachika au ni, of course ni kama kweli amemwacha Billnass. Sasa bana, Nandy leo kuna kitu ambacho amekifanya. Huko mtandaoni watu wengi wanasema ile nyumba Nandy atabaki nayo kwa sababu Nandy ana mtoto pale, alafu Billnass ataondoka mule ndani. Atatafuta geto lolote Kinondoni au Sinza pale aanze kuishi. Sasa Watanzania wanasema itakuwaje? Sasa Nandy leo hii ameanza kutupa jibu kwamba yeye ameanza kujenga. Of course alianza kujenga muda mrefu sana, lakini baada tu ya hizi story kwamba ameachana na Billnass, Nandy ameanza kushinda kwenye nyumba yake fulani hivi ambayo anaijenga sasa hivi na inakaribia kuisha hivi karibuni. Pengine hii nyumba sasa Nandy ndo ana mpango wa kuhamia kwenye hii hapa nyumba, alafu ile pale amwachie Billnass. Pengine sasa Billnass atakuwa na uhuru kama alichiti, basi moja kwa moja atakuwa na uhuru sasa wa kuingiza wanawake ambao amechiti nao. Unajua hadi sasa hivi story kubwa kabisa inasemekana kwamba Billnass anachiti. Sasa kama ni kweli amechiti, basi ile nyumba atakuwa na uhuru sasa wa kuingiza wale wanawake ambao amechiti nao. Huku Nandy amesema ni bora nijitenge, nyumba ambayo haina dalili zozote za kuchiti na wala haina dhambi yoyote mule ndani. Bana, nikushukuru sana. Hiyo ndo nyumba ambayo Nandy leo hii ametuonesha, na pengine na mpango sasa wa kuhama kwenye ile nyumba yao ambayo walijenga kwa pamoja. Mimi nikushukuru sana. Mtangazaji anaitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Uwe na siku njema rafiki yangu.